Na hili jambo ambalo nimelipokea toka kwa watu wengi, ni malalamiko ya watu wengi. Malalamiko yenyewe yamekuwa kwamba huyu mwanamke haoni jema lolote kwangu. Halafu malalamiko haya nimepokea toka kwa wanaume zaidi. Yaani kila mara huyu mwanamke haoni jema lolote kwangu. Wako wanawake wanaosema huyu mwanaume haoni jema lolote kwangu, lakini wanawake ni wachache. Nadhani yamkini ni kwa sababu wanawake wameumbiwa kuwa na maneno mengi. Wataalamu wanasema wanawake tunayo maneno kama 20,000 ya kuyaongea kila siku, wakati wanaume wana maneno 6,000 tu. Kwa hiyo katika yale maneno, wingi wa maneno, yamkini ndio maana hata yale malalamiko kwamba huyu mwanaume analalamikiwa zaidi toka kwa mwanamke, kwamba mwanaume ndio ananiletea ujumbe kwamba mwanamke huyu haoni jema lolote kwangu. Kwa maana mwanamke anamwambia zaidi mwanaume mara kwa mara, anasema mbona hujafanya hiki, mbona hujafanya hiki, mbona hunijali, mbona hunipendi, mbona tunatembea barabarani unaangalia watu wengine, mbona nyumbani hujaninunulia hiki, mbona hujanifanyia hiki. Anasema haoni jema lolote kwangu. Sasa nikawa nashangaa jambo hili, mbona linajitokeza mara nyingi mno, na hata tunapopita wakati mwingine kwenye ushauri kujaribu kulirekebisha jambo hili ni gumu. Ni jambo linalojitokeza sana na linajirudia mara kwa mara. Hata kwa wakati mwingine unapokutana na mtu yuko tayari kulifanyia kazi, bado linajirudia mara kwa mara, linakuwa gumu kutoka. Ndipo nikaanza kufuatilia jambo hili, asili yake iko wapi? Nikalikuta kwa wale ambao tunapenda maneno ya Mungu, nikalikuta kwenye Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5, kwamba yule shetani aliyejitokeza kwa umbo la nyoka pale bustani ya Edeni, yani yeye akajitokeza pale, anachowaambia yule mwanamke, anamwambia wewe bwana, kula ili tunda ambalo Mungu amekukataza, kwa sababu ukila utafumbuliwa macho, utapata kujua mema na mabaya, utakuwa kama Mungu. Kwa hiyo anaongea hapo vitu viwili. Kwanza utafumbuliwa macho, utapata kujua mema na mabaya. Kwa hiyo anafumbuliwa macho ili apate kujua mabaya na mema. Lakini yule nyoka yeye alikuwa anajua huyu mwanamke mema anayajua. Yule mwanamke alikuwa, nyoka anajua huyu mwanamke anajua matunda mazuri bustanini, kuyachagua na kuyala, ameshaelekezwa yale. Alijua huyu mwanamke ana furaha, anajua kuonana na Mungu, anajua kuonana na mume wake, anajua yote mema. Alikuwa nyoka anajua. Na alikuwa anajua kumbe huyu mwanamke asichojua ni mabaya, na macho yake yamefumbwa ili asione mabaya. Kwa hiyo nyoka alichotaka ni afumbuliwe macho ili aone mabaya. Kwa hiyo ndugu yangu, mwanamke mwenzangu, yani nyoka alivyokutana pale bustanini na mwanamke akamfumbua macho kuona mabaya. Shida ilianza siku ile mpaka leo. Jamani mwanamke mwenzangu, kuona mabaya ni macho yalifumbuliwa na nyoka. Kuona mabaya na kujua mabaya. Hilo lilikuwa kusudi la nyoka, lilikuwa kusudi la shetani. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, tujue kwamba tuna vita, tuna vita kubwa kati yetu na shetani. Kazi yetu aliyotupa, macho yamefumbuliwa toka siku ile pale bustani ya Edeni. Macho ya mwanamke yamefumbuliwa ni kuona mabaya, mwanamke kuona mabaya. Jamani mwanamke mwenzangu, hebu tufanyie kazi hili jambo. Kuona mabaya ni shida. Yaani unakutana na mwanamume anaongea mwingine mpaka unaona huruma, anaongea mpaka machozi yanataka kumtoka. Anakuambia ni huyu mwanamke, mimi ni mjenzi. Kwa mfano huyu kaka mwingine naongea naye, mimi ni fundi ujenzi, natoka nyumbani asubuhi, naenda kuhangaika, vyovyote ninavyopata kule nabeba vyote naleta nyumbani. Nashinda kazi zangu juani, jua langu mvua yangu kujenga. Lakini nikirudi nyumbani ni kuambiwa, wewe mwanaume, angalia hujanunulia nguo huu mwezi wa ngapi sijui. Wewe mwanaume, angalia hujafanya hiki. Wewe mwanaume, angalia kile hakijakaa sawa. Wewe mwanaume, angalia nguo za mtoto, huyu mtoto nguo tumemvalisha za 20,000, nguo zipo za laki, mtoto inabidi avae. Wewe mwanaume, ni malalamiko kila siku. Jamani mwanamke mwenzangu, Mungu atusaidie tujue kwamba ni tatizo, kwa sababu nyoka alifumbua macho, tupate kufumbuliwa macho kuona mabaya. Tupate kuona mabaya na kuyaelewa mabaya. Kumbuka, baada tu ya kufumbuliwa macho ndipo pale wanaanza kusema sasa tuko uchi. Tuko uchi, hatujavaa. Na Mungu anawauliza, nani aliwaambia nyinyi kwamba mko uchi? Kwa hiyo kumbe walikuwa hivyo hivyo hawana nguo, lakini walikuwa hawajui kuona mabaya.
Wala kuona ubaya kwamba hatuna nguo ni kitu kibaya, walikuwa hawajui. Sasa wakafumbuliwa macho, wakajua kuona mabaya. Mwanamke mwenzangu, vita hii tunapaswa kuishinda. Mimi huwa nashauri, hebu fanya kwamba ujifunze kwamba kama ni mumeo, hebu jaribu katika yale anayoyafanya. Huwa unajifunza kuyaandika. Ikifika jioni anza kuandika, leo kuna mazuri mangapi, kuna mema mangapi. Alafu yale mabaya hata kama ulisema toka asubuhi, si vyema sana. Lakini basi kabla hujalala, hebu taja hata moja. Mwambie mume wangu, nashukuru leo kuna jema hili ulinifanyia, leo umefanyia watoto jema hili, mume wangu nashukuru. Jitie moyo na kujifunza ili uende kinyume na kazi ya kufumbuliwa macho kuona mabaya. Jitie moyo na kujifunza kuona mema na kuyazungumzia. Sio mema unayanyamazia, yale mabaya unayazungumza. Muda wote unazungumza mabaya. Yaani unamkunja huyo mwanaume, unamkunja. Mwisho baadaye unaweza kujikuta hata yale mema aliyokuwa anafanya akashindwa kuyafanya.